Na mtazamaji, Gavana Kawira Mwangaza, gavana wa Meru, aliweza kutimuliwa kwa kauli moja na wabunge wa kaunti ya Meru baada ya kupiga kura kwa mara ya pili aweze kutolewa afisini. Wabunge wote 59 wa bunge la kaunti ya Meru walioweza kuwepo katika bunge hilo la kumtaka Kawira Mwangaza aweze kuondolewa madarakani, kwa kweli iliweza kufanyika hivyo. Na siku chache tu baada ya kutolewa kwake, Gavana Kawira Mwangaza ameweza kuorodheshwa kuwa miongoni mwa gavana bora katika taifa hili la Kenya. Kawira Mwangaza ni gavana ambaye ameweza kushiriki kati ya gavana 10 bora ambao wawili ni magavana wa kike, Kawira Mwangaza akiwa mmoja wa gavana hao ambao wameweza kuorodheshwa kuwa magavana bora chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, na hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kwani sote tunafahamu kwamba wabunge wa bunge la Meru hawakuweza kufanya jambo sahihi kuomba Kawira Mwangaza aweze kuondolewa mamlakani, kwani sote tunafahamu kwamba amekuwa mstari wa mbele kwa kufanya jambo sahihi kwa ajili ya kusaidia kaunti ya Meru iweze kuimarika kiuchumi na pia kuwa na maendeleo kama jiji kuu la Nairobi. Kauli yake aliyoweza kuizungumza hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na utendaji kazi bora wa Kawira Mwangaza kuonyesha kuwa miongoni mwa gavana 10 bora nchini chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza walioweza kufanya kazi yao sahihi? Je, ni sawa Kawira Mwangaza aweze kurejeshwa madarakani kwa manufaa ya wananchi wa Meru? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.